DMTV kinara cha burudani, nyote mwakaribishwa katika channel ya DMTV. Kwa matangazo zaidi, wasiliana na wasimamizi wa DMTV, kinara cha burudani, nyote mwakaribishwa.
Okay, so mtazamaji wa DMTV, ni mimi mtangazaji wako Jack Cloud, na leo tuko na interview na ndugu yetu hapa, na kabla tujaendelea na interview, ngoja kwanza tufahamu majina yake na ukoo wake na wasifu wake. Kaka, vipi?
Oh, mzima afya.
Unaendeleaje mzee? So hii hapa ambayo tuko nayo hapa ni DMTV USA, na unaweza kuambia mtazamaji anayekutazama majina yako unaitwa nani?
Yes, naitwa Lula Changongecha, jina maarufu ni Kopera. Mimi ni kiongozi makamu wa Babondo Fort Worth, Texas.
Okay, so kama jinsi mnavyosikia anasema kwamba anaitwa Lola Chakopera, yeye ni kiongozi makamu wa Babondo Fort Worth Texas. Okay, so asante sana kaka Kopera, mimi nina swali hapa nataka niulize kuhusu safari ambayo ulienda Kongo. Hivi unaweza ukaniambia kwamba ama mtazamaji anakutizama Kongo ulienda kufanya nini?
Asante sana. Mimi Kongo nilienda kwa emergency, nilitumwa na Wazawaza na diaspora kwa mambo ya kwenda kusaidia wazalendo.
Oh, kwa hiyo inamaanisha kwamba ulienda Kongo kwa lengo la kwenda kusaidia wazalendo. Kwa hiyo Kongo hivi ulifanya miezi mingapi?
Yes, nilifanya miezi 4.
Ulikuwa miezi mingapi? Okay, so wanaokutizama wanataka wafahamu wewe ni kabila gani na uko mshiriki
Sawa, mimi ni Mgandi wa Kikolo kama Bungu. Mimi ni ukoo wa Wabungu Sango uko Msangwa Kumba Unasumbya.
Okay, so kaka Kopera, asante sana. Nahisi wale Wabungwe mshamfahamu, huyu hapa ni mtoto wenu anaitwa Kopera. Na mimi nataka niulize kwa sababu nimesikia sema ulienda Kongo kusaidia wazawaza. Sijui wazawaza ndio wazalendo.
Ndio, wazawaza ni kifupi. Tulikaa chini tukaona kwamba kusema wazalendo kwa hali ambayo ilikuwa ile wakati serikali iliruhusu kujenga maisha raia wa amani, lakini ilikuwa kwa waza.
Okay, so mimi nina swali kwa sababu nimesikia wazawaza. So swali la kwanza hapa nataka niulize, ulienda Kongo kufanya nini?
Nisharudia kwamba nilienda Kongo kusaidia wazalendo kwa hali na mali, kwa sababu kazi wanafanya ni kazi kubwa, kuwasaidia chakula, viatu, kula, nini, hali na kimaisha, yani gisi protection en general.
Okay, ulienda kuwasaidia chakula, mavazi, nini? Manake ulienda kwa protect, manake ulienda kuwafanya like a backup.
Baka.
Okay, so kwa mtu ambaye anakutizama sasa hivi, mtazamaji wa DMTV anaweza akahitaji kufahamu ya kwamba wazalendo ni watu wa aina gani.
Wazalendo ni raia ambayo imesimama kutetea nchi yao. Wazalendo ni watu, mimi, wewe, dada, kaka, ambao wana uchungu wa udongo wao, wamesimama kutetea nchi yao isiende ama isinyang'anyiwe na watu kutoka nje.
Oh, manake unamaanisha kwamba wazalendo ni watu, ni raia ambaye imesimama kutetea udongo wao, inasimama kutetea watu wao waliopo Kongo ili udongo usichukuliwe na watu wengine. Okay, so hivi wazalendo kwa gisi hapa inasemekana ni kwamba wazalendo ni watu ambao wanamiliki silaha kinyume na sheria.
Uongo mkubwa. Wazalendo hawamiliki silaha kinyume na sheria, kwa sababu mzalendo wa kwanza ni rais wa Kongo. Yeye mwenyewe rais ndio mzalendo wa kwanza.
Rais wa Kongo ifahamike ni Etienne Tshisekedi, ndio rais mwenyewe, ndio mzalendo
Yes, ndio mzalendo wa kwanza. Na maana ya uzalendo ni nini? Ni kupenda nchi yako, kujitolea juu ya nchi yako. Na ingekuwa sema wamemiliki silaha kinyume na sheria, leo wangekuwa Uvira.
kinyume na sheria hizi.
Uvira ni town mjini. Wangekuwa nani Burega, wangekuwa Bukavu, wangekuwa Goma.
Wangekuwa Kisangani? Hapana. Sio wanajulikana na serikali, na serikali ndio imeamuru washuke, wazuie ama wapambane, ndio maana wapo wanamiliki arme ama silaha kwa mujibu wa sheria, article ya sheria ya constitution ya ruhusu.
So mtazamaji wa DM TV USA, kama tulivyosikia amesema kwamba wazalendo ni kutoa hofu ya kwamba wazalendo sio watu ambao wanamiliki silaha kinyume na sheria. Wazalendo ni watu ambao wanamiliki silaha serikali inafahamu, kwa sababu ingekuwa tasema serikali haifahamu, mpaka sasa hivi Kongo wangekuwa wameshatoweka. Okay, mimi na swali nyingine hapa nataka niulize, na swali langu linauliza kuhusu hivi wazalendo wanafahamika na serikali, kwa sababu nasema kwamba Tshisekedi mwenyewe ni mzalendo na anawafahamu. Sasa kama wanafahamu na uhakika kabisa 100% wanafahamika na serikali,
Ndio, 100% wanafahamika na serikali, ndio maana wako barabarani, ndio maana wanafanya hiyo kazi.
Kama wanafahamika na serikali, mbona hatujawahi kusikia hata kwenye matelevisheni za Kongo itasema kuna mheshimiwa fulani ametoka Kinshasa na kuja kuona wazalendo Baraka ama sehemu nyingine?
Okay, asante sana. Ni watu ambao wanazuga tu. Kumbuka hapa juzi kuna mkuu jemedari ambao wanamuita kama ni nani hapa, alikuwa ni wa kabila fulani, wa taifa fulani, alitumwa Uvira, lakini wazalendo na raia walisimama kidete. Wanajeshi wanajua hivyo, wamekataa kwamba huyo jamaa hatakuwa mkuu wa majeshi hapo wapi Uvira. Kwa sababu gani? Aliuza wapi Goma, kauza Bukavu na leo anakuwa Uvira. Walikataa. Na serikali ya Kongo imetuma watu wa minista, wakuu wa majeshi wako Uvira hivi. Kwa nini wa hiyo kesi? Na wewe jamaa sasa hivi haiko Uvira, amefukuziwa, ametoka Uvira. Kwa nini sasa kama hawajulikani, kwa nini hiyo jamaa mkuu wa majeshi kutoka Kinshasa amekataliwa kuingia Uvira?
Okay, so mtazamaji wa DMTV, kwamba wazalendo wanafahamika na huyu hapa ambaye tuko tunaongea naye anaitwa Kaka Loleta na ni mwenyekiti makamu wa Mlambo Photo Tech. Okay, so mimi na swali ambayo nataka niulize kwamba hivi wazalendo ni makabila ngapi?
Asante sana. Wazalendo sio makabila, ni taifa, raia yote ya Kongo.
Okay, so kama wazalendo sio makabila, ni taifa, manake watu wote wa Kongo, haijalishi ni kabila gani, anaruhusiwa ama ni mzalendo, si ndio hivyo?
Ndio.
Okay, so swali langu sasa, kama wazalendo ni taifa, wanawezaje kupata huduma kwa msaada kama vile like silaha, kama vile chakula, mavazi na vinginevyo?
Ndio maana nilienda wazalendo wanapata msaada kutoka kwako, kwangu, kaka, kwa dada ambao wanasikia uchungu wa nchi. Wazalendo wanategemea raia wa Kongo, sio raia, wanategemea raia wa Kongo ndio wanawasaidia msaada. Ndio maana niko hapa kuwatetea, kuwaombea msaada kwa watu wote dunia mzima, diaspora, Ambo, Abafuliru, Abavira, Abaleka, Abamushi, wawasaidie kwa sababu watu wetu wamekuwa wameshapangwa kupitia udongo wetu.
Okay, so bado tupo kwenye interview na kaka yetu Christian. So swali langu la katikati na karibia kufika la mwisho, nataka nijua kwamba M23 sasa hivi na kasi na M23 kuwa na kasi sasa hivi nakosa kuendelea kwa sababu wazalendo. Hivi wanaowazuia M23 kufika Kinshasa ama kufika maeneo nyingine ni wao wazalendo ama ni wengine serikali yenyewe?
Asante sana. Na mimba na mtoto mchanga ukimpiga hiyo swali nakwambia kwamba ni wazalendo. Kwanza bravo kwa wazalendo. Bravo. Bravo journalist. Ni wazalendo. Bila wazalendo kama Tshisekedi kama Kinshasa zamani shauri. Bila wazalendo.
Lakini Goma sasa hivi iko na fujo. Goma ingekuwa na amani na wazalendo wako.
Swali zuri. Inatakiwa sasa ni mimi na wewe tufanye nini? Diaspora tufanye nini ili wazalendo warudishe heshima ya Kongo, ambao watarudisha heshima ya Kongo ni wazalendo.
Sapoti sisi, wewe, mimi na nani, wasapoti juu warudishe heshima ya Kongo.
Okay, so swali langu la mwisho, kama jinsi mnavyosikia ni kwamba wanaowazuia M23 kutoendelea mbele ni wazalendo, ni wale wananchi wenye hasira kali ambao wataki nchi yao ichukuliwe, udongo wao uchukuliwe, ndio mpaka sasa hivi wanawazuia wazalendo kutofika mbele, na kama sio wazalendo ingekuwa Tshisekedi sasa hivi angekuwa ameshakamatwa Kinshasa. Okay, so mimi nataka niulize swali kwa maoni yako wewe kama vile kiongozi vice president wa M Young for Texas, unaweza kuambia wakongomani wote waliopo nchi ya Marekani, waliopo Ulaya nzima na wakongomani wote waliopo Afrika nzima, nini wafanye ili wasaidie Kongo yao na nini wafanye ili wazalendo wapate kuonekana na kazi yao ipate kufahamika, kazi yao ipate kuwa na nguvu zaidi?
Asante sana. Hiyo ilikuwa nitaongea kwa urefu kwa kwenye roho yangu, sababu nimekaa miezi 6 Afrika, nimeona.
Hizi na Afrika.
Nilikuwa nilifika Baraka, nilifika Fizi, nilifika Uvira, nilifika Mboko, na nilikuwa napenda niende Walikale, nilifika Minembwe, kule kote nimefika. Na nilipenda nifika Marekani, nifika na Amerika. Kaniita haraka sana kwamba unahitaji Marekani, ngoja niende Marekani. Na ndugu zangu wote ambao wako Ulaya na Afrika na nchi zingine, Australia na Europe, nataka niseme hivi kwamba wasapoti wa ndugu zetu. Kuna vikundi viwili vikubwa ambavyo vinasaidia wazalendo. Kuna Diaspora hiyo kampuni ni ownership kubwa ya watu wa Marekani. Ile kampuni inatumia wazalendo. Jiunge, tafuta namba yao, tafuta namba ya Komba, tafuta namba ya William, tafuta namba ya Asene, utawapata Diaspora. Tuko nazo namba zao, lakini tafuta kwanza watu ambao wako nje ya Marekani, wako diaspora, kwa namba zao naweza wapatia kwamba watafute wale watu ili ujiunge na hiyo grupu ya diaspora. Self Team, kampuni ambayo imeundwa kwa sababu ya kusaidia wazalendo.
Okay, so wanaokutizama labda wanaweza wakasema kwamba kuongea haraka kumtafuta kwa sababu umetaja majina. Kuna uwezekano wa kusema itasema mimi ni fulani na tunahitaji msaada wa watu, tunahitaji msaada wa chakula, tunahitaji msaada wa mavazi, tunahitaji msaada wa pesa kwa sababu ya kukidhi mahitaji ambayo kwa kazi ambayo tuko naifanya nyumbani. Kwa yeyote ambaye anahitaji kufanya mchango wowote, chochote kile unacho, na kwamba nitafute kwenye namba hii hivi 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 mpaka mwisho. Haiwezekani au?
Inawezekana namba yangu mimi nitaitia hapa, nitakupatia namba yangu, lakini mbele yangu kuna watu wakubwa ambao wako hapo ambao wanaweza kutoa namba, lakini ndio maana nisema nisiitie mimi. Kuna kampuni ownership ambayo inakusanya hizo hela zote.
Okay, so hamna uwezekano wa kutoa hizo namba za ONG ama kutoa hizo namba za Yaku kwenye mtandao ili yeyote ambaye atajisikia Mkongomani, nazungumzia kwa Mkongomani kwa ujumla, sisizungumzie tusema kabila wa Bembe tu ama wengine, hapa nazungumzia kwa Wakongomani, wakisikia wakiona hii video wanaweza kusema, oh, ametaja namba fulani pale, ngoja nitoe msaada wangu na nitamtumia message.
Sawa, tuna namba mbili kubwa. Kuna namba ya presida na vice presida, alafu na kuna namba ya mchunga hazina wetu. Kwa hiyo labda nitakupatia baadaye, utazituma kwenye mtandao
Okay, so okay, kiufupi ni kwamba mtazamaji wa DM TV USA, kama kisi mnavyosikia, namba za viongozi vipo.
kwa heshima.
Kwa hiyo ukiona video hii na ukihitaji kupata hizo namba, andika hapo kwenye comment, itasema nahitaji namba, basi nitakutumia namba ama yeye atakutumia namba, kwa sababu na yeye video na link atakuwa nayo. Ukiandika tu hapo sema nahitaji namba, wekisha weke namba yako hapo, atakufuata inbox, atakutumia namba za hao viongozi ambao wanazungumzia hapo. Okay, so
Niongeze kidogo. Ndugu zetu wanahitaji viatu, wanahitaji kusema kama vile sisi wao ni red Red Cross wanahitaji nguo za baridi, wanahitaji vitu vingi, chakula kadhalika, maji, nini. Hali ambayo wanaishi ni hali ngumu sana, duni kabisa, sababu nilikuwa niliona watu wanahangaika.
hali
Kwa hiyo ni vitu vingi tunataka kuwasaidia, na tusizani kwamba serikali ya Kinshasa inawasaidia. Hapana. Serikali ya Kinshasa inawasaidia kilicho nilikuwa niliona. Kwa hiyo sisi wenyewe si kwa sababu kuwaacha wale watafungula ile nani 16822225732.
Okay.
Narudi,
Rudia hizo namba kidogo hapo upandishe mic.
alama ya kujumlisha
Unaanza na plus 6 8 2 2 2 2 5 7 3 2.
6 8 2 2 2 2 5 7 3 2.
Hiyo hapo ndo namba yake ya kiongozi makamu wa M1 to the Forward. Ukihitaji msaada wowote ama ukihitaji namba viongozi ambao wako juu, basi utafute kwenye namba yake ambayo ameshatoa kwenye screen kwa maelezo zaidi. Labda unaweza ukasema kwamba mimi nahitaji nifahamu zaidi kuhusu hivi hapa tumeongelea hapa, nitakuomba mfate inbox kwa namba hiyo ambayo ameitoa. So kaka, mimi nikushukuru kwa hiyo na kuomba useme neno la mwisho kwa watazamaji wanaokutazama kwa sasa hivi.
Ya, neno la mwisho ni kwamba kwanza nashukuru mtangazaji sana, najua hii video itaenda viral watu wote, kwamba ile ni nchi yetu, hatuna ingine nchi tena. Ile nchi ikienda, hatuna ingine nchi. Hata kama tuko Marekani miaka 10, miaka 7, miaka 20, hakuna jiwe itabaki juu ya jiwe lingine pasipo kubomolewa. Ni lazima tu tutarudia nyumbani, na ile ni nchi yetu. Ikienda tuko watu wa nani? Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni tupambane, tusaidiane. Kupigana si kwamba kila mtu anachukua bunduki, hapana. Kuna ambao wanachukua na silaha kwa silaha, kwa chakula, kwa dawa, kwa usafiri, kwa nini? Unajua nini? Ni heshima yetu sisi, ni heshima ya Wakongomani wote, kwa sababu ni miaka zaidi ya 31 hivi tunaangalia, tunateseka, hakuna suluhisho. Suluhisho sisi wenyewe tuendelee kutumia nchi yetu mkono wa amani. Nashukuru sana.
Okay, so nahisi kiongozi wetu ameongea mengi sana, kiongozi wetu ameongea mengi sana, na nikuombe tu mtazamaji wa DM TV USA usikose kuacha comment, kusubscribe kwa kupata notification. Nikuombe tu usikose kusubscribe channel yetu ya DM TV in USA. Kwa hiyo ni mimi mtangazaji wako Jack Cloud. Asante.
DM TV, kinara cha burudani. Nyote mwakaribishwa katika channel ya DM TV kwa matangazo zaidi. Wasiliana na wasimamizi wa DM TV, kinara cha burudani. Nyote mwakaribishwa.